Unasema baadhi, yaani mengine hayajakamilika.
Ndio, kuna baadhi ya mabweni, mfano mabweni kule hajakamilika bado, baadhi ya majengo.
Yaani hii shule inajengwa mwaka mmoja na zaidi, jengwa miaka miwili.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tu
Taarifa yenu inasema ujenzi ulitakiwa kukamilika tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2020. Leo ni mwezi wa 6 na bado haijakamilika. Aya 30.
Malizia.
Sasa mbona umeandika yamekamilika?
yako 29.
Mbona mmeandika kwanza mmeandika 30, 30 29.
Toa taarifa ya kweli kwa sababu tunaenda.
29 ndio yamefanyiwa kazi.
Ndio.
Okay, yako 29 30.
30.
Yako 29.
29.
Mbona mmeandika 30?
Kuna masahisho pia hapo nyuma.
Masaisho.
Masahisho.
Na haya 30 yamekamilika.
Bado.
Bado.
Sasa kwa nini uandike hapa yamekamilika?
Masahisho.
Si mnaendelea kujenga kwamba ile yalivyo vile yameisha.
Bado.
Bado.
Andika ukweli.
Sawa.
Bado. Kuna mabweni mawili.
Mnasemaje? Yaani mwaka mmoja unakaribia na nusu unasema kuna vitu havijajengwa. Inaonekana Tunduma sifa tunazowapa, kwa sababu haiwezekani shule za SEQUIP zimekuja juzi zinamalizika, hii iliyopewa hela mwaka jana kabla mimi sitaka kufika sijafika, mpaka leo nasema haijaisha, na kuna majengo kwamba hayajaanza kabisa. Kichomea taka
Chomea taka.
kwa nini haijajengwa? Jiko la nje kwa nini halijajengwa?
Tulianza kujenga jiko la ndani, nje hatujajenga bado, tupo tumeweka msingi tunaanza kujenga.
Kwani hizi hela si zilikuja zote bilioni 1 au mlikuwa mnapewa hela kidogo kidogo?
Zilikuja zote kwa pamoja.
Sasa sina majengo yote yanaanza kwa pamoja. Kwa nini hayakuanza kwa pamoja? Kwa nini majengo hayakuanza kwa pamoja mkuja?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wazi pana mapungufu. Pana mapungufu kwenye kamati ile ya usimamizi inasimamia. Kwa hiyo na sisi baada ya kuja kubaini
Nyinyi mmebaini lini?
tumekuja kuleta mkaguzi mwezi wa 4. Wanne tumemleta mkaguzi.
Wanne.
Mwaka gani? Ndio mlipogundua.
Tulipogundua tukaona kuna kazi.
Yaani maana yake kuanzia mwezi wa 5 lilipokuja hela mpaka mwezi wa 3 mwaka huu mlikuwa hamjawahi kuja.
Tulikuwa tunakuja kwa sababu shughuli zilikuwa zinaendelea. Lakini baada ya kuona hela inazidi kufanya nini? Kuisha, alafu baadhi ya structures zipo ndio tukamtuma mkaguzi.
Unajua hii taarifa hata kabla sijaenda kukagua huko kuna vitu ambavyo vinaonekana wazi. Kwanza kuna hela ambayo nimeona huku mapato ya ndani mmeleta hela milioni 121 ambao kinyume na mwongozo. Mwongozo huku mmeletewa kila jengo na jumla yake ngapi? Bilioni 1. Sasa nyinyi mliletaje tena milioni 121?
Pia wakati wanaendelea kutekeleza kipindi kile, ilionekana hii hela kulingana na structures zile walizoziweka, hii hela inaweza isitoshe. Ndio maana tukaamua kusema kwamba tunaweza tuongeze hiyo milioni 1. Milioni.
Yaani nyinyi huko, kwa hiyo nyinyi huku mna watathmini wengine tofauti na TAMISEMI. Hivyo wanaopanga mwenye hela au unapanga wewe unakuja kutumia hela? Kama kule serikali kuu imepanga imesema hii inatosha. Yaani nyinyi huku watumiaji lazima hii haitoshi. Huo ndio utaratibu wa kazi. Yaani kwamba kila mtu huko, yani Tanzania nzima halmashauri 184 kila mmoja ingepanga anavyotumia, anasema hizo walizoletea TAMISEMI, Mama Samia hizi hazitoshi. Tuongezeni zingine. Hivyo hamjui hata mapato ya ndani ni hela ya serikali.
Sahihi.
Sasa mnakuwaje mnaingiza kwenye kitu ambacho bajeti yake ilishawekwa? Na hili tatizo liko zaidi halmashauri hizi za Momba zote. Yaani mkipelekewa hela mnaanza majengo kidogo. Yaani nyinyi wenyewe mnaanza kwa ofa sema haitotosha, tuanze jengo moja. Aliyokuambia ni nani? Umeambiwa kajenge shule ya bilioni 1. Anza majengo ya bilioni 1. Nyinyi kabla mjaanza mnasema haitoshi. Nimesema jana. Yaani mlikuwa mnatembelea mradi. Mlikuwa mji kukagua mradi. Kwa sababu kama mngekuwa mnakagua mradi tangu mwaka jana mwezi wa 5, wa 6, wa 7, hata tukiangalia kitabu cha wageni humo saini zetu zote zimo. Maana tulikuwa tunakuja kuona, yani tulikuwa tunashangaa tu Mama Samia hapa amejenga shule ya bilioni 1, tunaondoka. Lakini kuangalia bilioni 1 imetumikaje? Hamna. Ndio maana amekuja kusema mpaka mkaguzi wa ndani alipokuja ndio aliposema. Hata huyo mkaguzi wa ndani maana yake kwamba alikuwa hajawahi kuja hapa hata siku moja. Mkaguzi wa ndani si kila baada ya miezi mitatu anataka apatie mradi. Mkaguzi hapa mara ya kwanza wewe kuja lini?
Nilifika mara nyingi.
Taarifa ulishawahi kutoa?
Mbona wao wakubwa wanasema umekuja ndio mwaka huu walivyokuagiza?
Hapana, tunatoa taarifa kila robo.
Kila robo. Unazo hizo taarifa za zamani? Kopi zake.
Ipo katika mchanganyiko katika taarifa
Au unazitoa zile za kwako tu. Zile ya kujumlisha kwenye kabla lote na jua lipo. Wewe niletea zile za kwako uliofika shule na ushauri uliotoa.
nazo.
Naomba.
Kwanza, mara kwanza ilikuwa kutofuata mwongozo wa majengo yaliyotakiwa kujengwa yote.
Uliripoti lini hiyo taarifa? Ya kwanza kutofuata mwongozo. Hoja hapa mkubwa wako anasema kwamba walikuwa hawajajua mpaka walipokutuma wewe mwaka huu kuja kufanya ukaguzi maalum. Ndio kabaini mapungufu. Wakati wewe ni jukumu lako kwa mujibu wa sheria, yaani kutembelea hii miradi na kufanya ukaguzi wa ndani, kwa sababu wewe ndio jicho la serikali, wewe ndio jicho la mkurugenzi. Kwa hiyo kama mkurugenzi, yani mradi huu umeenda tofauti, wa kwanza ni wewe, kwa sababu wewe ndio unatakiwa umpe taarifa. Kwa hiyo mara ya kwanza ulikuja hapa lini?
Kwanza mwaka jana.
Kwa hiyo ile robo ya mwaka uliopita ile ukuja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mara tulipokuwa tunakagua kuhusiana na mwongozo, tulikuwa sisi kitengo cha hatukuwa kupewa mwongozo wa hapa.
Kwa hiyo yani ulifichwa.
Ulifichwa.
Kwa hiyo hata wewe ulikuwa hujui.
Nilikuwa siufahamu.
Lakini wewe si ndio polisi wetu?
Ndio, lakini idara husika hawakunipa.
Wewe si unajua wewe ndio polisi wetu?
Ndio.
Yaani wewe ndio polisi wa mkurugenzi na polisi wa serikali. Kwa hiyo wewe kwa sababu unajua unatakiwa upate huo mwongozo. Uliwahi kuudai?
Niliwahi kuomba idara husika hawakunipa kipindi hicho.
Hakunipa. Idara husika ni ipi?
Idara ya elimu sekondari.
Yuko wapi mkurugenzi nani?
Nipo mkuu.
Kwa nini ulificha mwongozo?
Mwaka huu sikuwepo, nilikuwa amehamisha ameenda Arusha.
Aliyokuwepo yuko wapi? Anaitwa nani?
Shule
Jackson Shule.
Julius.
Julius.
Anaitwa Dio, eh? Si ndio Dio sekondari?
DO.
Shule
Shura. Yuko wapi sasa hivi?
Arusha jiji.
Arusha jiji. Yaani pamoja na ubovu ukapandishwa cheo kaenda jiji. Atarudi hapa. Baada ya kuharibu Tunduma na anapata promotion Arusha jiji. Kweli alicho nacho anaongezea. Mpaka anaondoka hajawahi kukupeni mwongozo.
Ndio.
Mwongozo mmeupata lini?
Nilipata mwezi wa 4.
No.
Yaani serikali imeleta mwongozo wa namna majengo gani yanajengwa na thamani yake. Mkuu wa idara anaficha mwongozo, yaani ni mali yake, hataki mtu yote kwamba haujui. Na mpaka anahamishwa, anapata promotion, wenzake hawafahamu. Baada hii mwezi wa 4 ulipopata mwongozo, ulipogundua umebaini mapungufu gani?
Baada ya kupata mwongozo, nilibaini kuwa katika ile bilioni 1 iliyoletwa kwa ajili ya ujenzi wa majengo, kuna majengo ya thamani ya shilingi milioni 194,700,000 hayakujengwa.
Majengo gani? Majengo gani?
Mabweni mawili thamani milioni 160, misireta moja milioni 2,500,000, matundu ya vyoo mawili milioni 2,200,000 na jiko la nje moja milioni 30. 194,700,000.
100.
94,700,000.
Hela mnazo nyinyi halmashauri ya mji wa Tunduma au wanazo yule bwana Arusha?
Fedha zilisha.
Anamaanisha kama hayajajengwa manake pesa hazijafanya nini?
Hazijatumika.
Hazijatumika.
Sijui kama anazo au hanazo, lakini hatukabidhi.
Si majengo hayajajengwa na hela imeletwa.
Ndio.
Mama Samia sikaleta hela bilioni 1, ila majengo hayajajengwa.
Ndio. Ndio.
Sasa si lazima hela zinakuwepo.
Ndio.
Aidha mnazo nyinyi au anazo yule aliyohama, kama mkufanya makabidhiano.
Hatuna sisi.
Sababu kila jengo limepewa hela yake.
Sisi hatuna. Sisi hizo milioni 160 na ngapi?
194 karibu na milioni 200 kasoro hazipo, hajawakabidhi.
94 hatuna. Hatuna. Hazipo. Hapana.
Hajajengwa na hela hamna. Na ndio walipokagua hivi. Kwa na bilioni 1 imeisha.
Ilisha ndio.
Na ziada.
Na ziada.
Mpaka ukaguzi ulipokamilika walikuwa wamebaki na milioni 25.
Sasa wewe
Katika shilingi ngapi? Katika shilingi ngapi?
aya.
Katika bilioni 1 zile za kwanza na mapato ya ndani milioni 121.
21.
Zote zimekwenda. Eti hujui kama darasa limeingia kiasi gani?
Mpaka nikipitia kwenye nyaraka zile ambazo tulikuwa tunaagizia vifaa
Kwani ulikuwa hujui kama nakuja leo? Na jana nimewapa tahadhari, nasema nakuja kufanya ukaguzi, siji kutembelea miradi. Kuna tofauti ya kutembelea miradi, unafika hapa unaonyeshwa rangi imependeza, unapiga makofi. Nimesema nakuja kukagua miradi. Sasa na wewe ndio mhandisi, si ndio taarifa yenu? Baada ya muda gani itakuwa imekamilika?
leo mpaka mchana.
Itakuwa imekamilika. Sawa? Kwa hapa sina cha kukagua hapa, tunaishia hapa, tunaendelea sehemu nyingine.
Nini bweni moja ilikuwa Tengewa milioni 80, hapa sisi tumejenga kwa 100 na tumekadiria 105.8.
Mmekadiria hapo kuna makadirio ni budget. Hapo kuna makadirio tena? Mzee, au tunazungumza makadirio na nataka hela iliyotumika.
Tunazungumzia hela iliyotumika.
Makadirio ni wakati wa budget. Hujui nyinyi mmeshatumia, mnajua mlichokitumia. Kama makadirio tukupe nafasi tena uende kutupa gharama halisi uliyotumia.
Hii umekadiria au ni matumizi?
Hii ni ile ya makadirio tuliyoainisha wakati ule tunaombea hii.
Sasa mimi sihitaji makadirio. Makadirio hayo ndio aliweka TAMISEMI. Bweni moja tutatumia milioni 80, mabweni 4 milioni 320. Sasa nyinyi mmetumia kiasi gani? Ndio sio makadirio tena. Alikuwa anasimamia ni nani?
Basi sikuelewa.
Ukuelewa?
Muda ule nilikuwa labda sijaelewa vizuri.
Jamani, ilikuwa jambo likueleweka.
Ilikuwa kwamba darasa moja umetumia shilingi ngapi? Alikuwa anataka uhalisia kutoka sasa kwako.
Kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa mnasimamia. Siku na kamati ya ujenzi, si wanajua manunuzi.
Ujenzi, manunuzi,
Kamati ya manunuzi na wewe si mnajua mmetumia darasa fulani shilingi ngapi? Ndio taarifa mnahitaji. Ya makadirio ninayo. Maana makadirio ndio budget ninayo hiyo. Kwa nahitaji utekelezaji hali halisi imetumia kiasi gani?
mimi sijamaliza kuiandaa.
Utaimaliza baada ya miezi mingapi?
Sio mwezi.
Siku ngapi? Mimi nije niulize au aje kiongozi mwingine aulize? Hizo zinatoa takwimu zipo tu. Shida ni nini? Naomba kwamba msinisumbue na kwambia nisubiri kesho, kama haiwezekani niambie haiwezekani, kuliko asubuhi mmeniambia umeelewa. Usione ninakuwa na uvumilivu. Saa hizi nimekuja mnasema kwamba ulikuwa hujaelewa. Ndio maana nikuuliza miezi mingapi unataka, umesema kesho. Nikija kesho ukisema kwamba hamna, utaniona mimi ni mbaya. Kama haiwezekani bwana, niambia kwamba hata kesho ukija haiwezekani taarifa hiyo kupatikana, ili tufanye maamuzi leo au tujue nini cha kufanya. Sio mnisumbue kesho nachoma tena gari ya mafuta na kuja hapa, hiyo kitu hamna. Tutaelewana vibaya. Itakuwa tayari hiyo kesho. Mkurugenzi anasema hela zilikuja kwenu shuleni, nyinyi ndio mlikuwa mpanga matumizi na manunuzi ya kila kitu. Unamsikia mkurugenzi?
Hela ziliingilia shuleni. Kwa kule zilikuwa zimeingilia. Kwa hiyo katika kuingilia kule zile zilikuwa zinatumika. Maana kwamba zile nyaraka zikiandaliwa zinakuja kupitishwa ofisi ya manunuzi.
Anaenda kununua vifaa nani?
Kwa kamati, kulikuwa kuna kamati.
Si kamati hiyo na mkuu wa shule yumo? Ambayo kamati si ndio nyinyi wote?
Kamati.
Si ndio mmenunua hivyo? Nauliza hela za mabweni mawili ziko wapi? Wala hujui. Uko kwenye kamati unajua majukumu yako? Majukumu yako ni nini? Uko kamati gani wewe? Manunuzi. Si ndio maana yake ndio wewe ndio ulionunua vitu vyote hivi. Unajua kama kuna trip 59 za kokoto hazijawahi kufika hapa na hela mmelipa. Hujui? Sasa wewe unatusaidiaje kwenye hiyo kamati kama hujui chochote kinachofanyika? Unajua ndio maana Mheshimiwa Rais alisema walimu hawa ni bora wabaki kwenye nini? Majukumu yenu ya msingi ya kufundisha. Kwa sababu huku mnapangiwa vitu ambavyo hata hamuelewi, mnatumika tu kama mihuri watu wa kufanya mambo yao. Na nyinyi mnajiita wanakamati. Ukishajiita mwanakamati, maana yake maamuzi yote utawajibika. Nyinyi ndio mna hela sasa hivi za mabweni mawili ambayo serikali imeleta hela, mabweni hewa hayapo. Zimeenda wapi hela? Mwalimu mkuu yuko wapi? Una uhakika bidhaa zote ambazo zilizokuja hapa au vifaa vyote vilivyokuja hapa ulivyolipa vimekuja hapa?
Hapana, siwezi kuwa na uhakika kwa sababu sipokei, ila document zilikuwa zinakuja
Zinakuja kwako. Kwa hiyo nyaraka zinakuja kwako.
na wale
Nani anakuletea nyaraka?
analeta mhasibu
Mhasibu gani
wa shule yangu,
wa shule yako ambaye ndio alikuwa anahusika?
ndio
Yeye ndio vifaa vyote hivi anavijua.
atakuwa na
Mhasibu yuko wapi? Mhasibu. Kumbe wewe ndio ulikuwa unamwakilisha huyu. Kwa hiyo huyu alikuwa na saini kutokana na taarifa yako. Si ndio? Wewe majukumu yako yalikuwa ni nini kama mhasibu?
Kulipa
Document zilikuwa zinaandaliwa halmashauri, kwa hiyo zikishaandaliwa nilikuwa naitwa nachukua
Document zilikuwa zinaandaliwa halmashauri.
halmashauri. Ndio.
Halmashauri na nani alikuwa anaandaa document? Mkurugenzi. Halmashauri nani alikuwa anaandaa document za malipo?
Manake document zote za malipo wao wakishaandaa kwamba anataka kununua kitu fulani, lazima zipite manunuzi wakishirikiana nao.
Kwa hiyo zilikuwa zinaandaliwa na wewe na halmashauri.
Hapana, zilikuwa zinaandaliwa manunuzi ya halmashauri,
Kule mahitaji nani anapeleka?
kamati ya ujenzi,
Mwenyekiti ni nani kamati ya ujenzi?
injinia.
Injinia nani?
Mimi hapa
Wewe ndio ulikuwa unaandaa mahitaji.
mahitaji ndio
Ndio anapeleka kamati ya manunuzi. Afisa manunuzi yuko wapi hapa?
yanapita kwanza kwenye kamati kuu. Kamati kuu akiidhinisha yaani kuna katibu na mwenyekiti wa kamati.
Kamati gani kuu? Sawa, yani nishakuelewa huko. Afisa manunuzi yuko wapi?
Kipindi hicho alikuwa anashughulikia
Mimi nilikuwa kama katibu wa kamati ya manunuzi.
Wewe. Wakule halmashauri mtu wa manunuzi.
na wakati huo na yeye mwenyewe.
Alikuwa halmashauri.
Nilikuwa kwenye
Wewe ndio ulikuwa halmashauri. Ndio mhusika mwenyewe.
Ndio nilikuwa msimamizi.
Ndio ulikuwa unahusika. Huyu ndio analipa kwa ajili ya DT kwa taarifa huyu hapa. Nyi watu wa halmashauri ya Tunduma, yani fanyeni vitu vyote lakini muogopeni Mungu. Unajua kabla hajafika huyu mwalimu ningechukua maamuzi, tunawaumiza hawa walimu wetu, lakini mchezo mchafu wote unafanyika pale halmashauri. Hawa mnatumia tu, mnawaonea walimu kwa sababu wenyewe wako chini yenu.